Cha ANC Musalia Mudavadi amesema njia ya pekee ya kuimarisha uchumi na kuziba mianya inayotumiwa na maafisa wafisadi kukwepa haki. Mudavadi ambaye alikuwa katika kaunti ya Nakuru amesema mfumo wa kiuchumi wa naibu rais wa kuwajenga kiuchumi wananchi wa kiwango cha chini hautazaa matunda yoyote.
Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amewasuta viongozi ambao wamewalaumu kwa kuwapa Wakenya suluhu duni katika matatizo yanayokumba uchumi wa nchi hii. Musalia ambaye leo alikamilisha ziara yake ya siku 2 katika kaunti ya Nakuru alidai kwamba njia pekee ya kuimarisha uchumi ni kupitia kutawaliwa kwa fedha zilizoibwa na kuwashtaki wale wanaotumia vibaya fedha za umma.
Anasema bottoms up, mwingine anasema trickle down. My friend, wachana na hii maneno, ni ufisadi na watu kupora mali. Tuzibe hayo mashimo, tuachane na mambo ya bottoms up, tuachane na mambo ya trickle down.
Mudavadi alisema kibarua chake cha kwanza akishinda uchaguzi ni kudhibiti mfumo wa ushuru ambao ni mzigo kwa Wakenya.
How will we lower the taxes? We shall fight corruption. How will we lower the taxes? We shall get rid of wastage and we shall lower the taxes.
Wakati huo huo, seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi ametoa wito kwa mahakama ya rufaa kubatilisha uamuzi wa mahakama kuu kuhusu mchakato wa BBI, akidai kuwa maendeleo mengi ya mashinani huenda yakavurugwa. Akiongea huko Mogotio, kaunti ya Baringo, Moi alisema pendekezo la kuongezwa maeneo bunge katika mswada wa BBI uliobatilishwa kutahakikisha ugavi bora wa rasilimali na uwakilishi sawa.
Mogotio ibaki. Unajua bila BBI Mogotio inaenda. So tuombe BBI kuje, Mogotio hii ibaki.
Naye spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amehimiza kanisa kukosoa maovu kwenye uongozi wa nchi hii. Muturi ambaye alikuwa anazungumza huko Mbeere alisema kanisa lina jukumu la kuwalinda Wakenya kutokana na viongozi wanaotaka kuyatumia vibaya makanisa.
Please, as a church, ask us those questions. Let us hold us to account. I long for a day when all of us will feel proud to walk into our public hospitals and seek treatment there.
Kwingineko, chama cha Usawa kwa Wote kinachohusishwa na gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria kinanuia kuleta umoja katika eneo la kati mwa Kenya kabla ya uchaguzi mkuu. Akiongea wakati wa usajili wa wanachama katika soko la Mukuyu mjini Murang'a, gavana wa Iria alisema chama hicho kinalenga kuwasajili zaidi ya wanachama milioni 6 kabla ya katikati ya mwaka ujao na kitawasilisha waniaji katika uchaguzi kuanzia kiwango cha mwakilishi wa wadi hadi katika nyadhifa za urais.
Hii chama sio chama ya Mount Kenya, sio chama ya Murang'a. Tuna wale ambao wanaandikisha wanachama Kakamega, I mean, Magharibi, kuna kule Nyanza, wengine wako Coast, na nitakuwa ninaenda kila mahali, kila pembe ya jamhuri yetu ili kuzindua huu mpango wa kuwasajili wanachama.
Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.